Shukran sana Yeri, jinsi ulivyosema ni kweli kwamba Rais William Ruto amekuwa hapa kutokea jana, na kitu cha msingi kabla sijakueleza kuhusu ziara yake ya siku ya leo na nini ambacho labda analenga kuafiki katika ziara ya leo, ni muhimu nikueleze kwamba Rais William Ruto kwa mara ya kwanza amepokea mapokezi ya hadhi ya juu.
Oe Manu, hii kitu inapiga kelele. Hii kitu.
Kumbuka kwamba rais amekuwa akija hapa mara si moja, mara si mbili, lakini kila mara amekuwa akifika hapa idadi ya watu ambao wamefika kuweza kumpokea imekuwa ni idadi ya chini, japo hata baadhi ya viongozi kutoka eneo hili wamekuwa wakisusia mikutano ile, wamekuwa wakisusia kwa lengo kwamba huenda ule wanasema ground haikuwa imekubali, labda kulikuwepo na ule mchakato, alikuwa anahisi kwamba ule upinzani na ubabe wa kisiasa uliokuwepo kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ulikuwa unatishia mustakabali wao wa kisiasa. Lakini ule ushirikiano, ile ndoa ya pamoja ya Rais Ruto na Raila Odinga imebadili mambo hapa. Ungekuwepo hapa mwendo wa saa 12 jioni alipotua katika jiji la Kisumu Rais William Ruto, mapokezi aliyoyapokea ungedhani kwamba ni yale mapokezi aliyowahi kupokea akiwa naibu wa rais katika eneo lile la Kondele, ambapo aliweza kutupiwa mawe na hata mkutano wake ukaweza kusambaratishwa. Jana alipigwa laki ya kimataifa, ishara tosha kwamba labda mustakabali wa kisiasa umeanza kubadili katika eneo hili. Lakini leo turejee hapa katika eneo hili la Nyanza ambapo Rais William Ruto yupo katika mji wa Homa Bay. Alitangulia mapema mwendo wa saa 2 saa 3 hivi katika eneo lile la Oyugis ambapo aliweza kuzindua ule mradi wa maji. Kisha sasa hivi hapo kwenye mkutano wa hadhara katika eneo bunge la Homa Bay mjini ambapo anazungumza tu na wenyeji, kisha baadaye atakuwa anaelekea upande wa Suba Kusini, Suba Kaskazini ambapo atakuwa anafungua ile barabara ya mzunguko kutoka Homa Bay kuelekea katika kisiwa cha Mfangano. Kisha kilele cha ziara yake ya siku ya leo itakuwa katika ile sherehe ya pamoja ama sherehe ya shukrani ya waziri wa hazina ya kitaifa, nazungumzia Mheshimiwa John Mbadi ambaye aliteuliwa baada ya Rais Ruto kuweza kufanya mabadiliko katika ile baraza lake la mawaziri na kuweza kuwashirikisha baadhi ya viongozi kutoka huu mrengo wa upinzani wa ODM. Vile vile Yeri, nikueleze kwamba ziara hii imekuja wakati ambapo Rais William Ruto ameweza kuzindua ile kampeni ya kinara wa Azimio ama kiongozi wa ODM Raila Odinga kuweza kuwania kile kiti cha uwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika, hiyo ni AUC chairmanship. Kwa hivyo ni ziara ambayo wengi walikuwa wanasema imetangulizwa na mambo ambayo Rais William Ruto alikuwa anajipanga kuweza kuhakikisha kwamba akija hapa atakuwa anapokezwa labda mapokezi ya tofauti kidogo na yale ambayo amekuwa akipata kila mara akija hapa. Lakini pia nikueleze kwamba miradi hii inalenga kuweza kuinua hadhi ya maisha ya wenyeji katika eneo hili la Nyanza. Kumbuka kwamba kuna zile barabara kama hii ya kutoka Kisumu Mamboleo kuelekea Miwani ambaye atakuwa anaizindua siku ya Jumamosi hapo kesho. Vile vile atakuwa katika ile kaunti ya Siaya ambapo atakuwa anazindua mradi wa umeme katika kisiwa cha Mageta. Kwa hivyo hizi ni miradi ambayo labda inalenga tu kuweza kuinua viwango vya kiuchumi vya wenyeji katika eneo hili, lakini cha msingi ni siasa ambazo zitakuwa zinashamiri katika hizi sherehe za shukrani za hawa viongozi walioteuliwa. Kama hii leo tunatarajia kwamba wale viongozi wote, magavana wa ODM wote kutoka eneo hili, wabunge, watakuwa kwenye ile sherehe ya Mheshimiwa John Mbadi. Kwa hivyo tunatarajia cheche na semi za kisiasa kuweza kushamiri pale. Kwa hiyo vile vile kumbuka kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua vile vile yupo katika mkutano huu. Vile vile yeye ni mmoja wa wale walioandamana na Rais Ruto. Jana ukimsikiza gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akizungumza, ni kama alikuwa anampiga nyembe naibu rais wakati ambapo alisema kwamba tumetoka katika zile siasa za shareholding na kwamba naibu rais amekuwa ni kigogo aliyesema kwamba sisi tuliounda serikali tupangwe kwanza kabla nyinyi mjapangwa. Lakini ukimsikiza gavana Wanga alikuwa anasema Rais Ruto ameweza kutoa serikali, ameweza kutoa serikali ya Kenya Kwanza kutoka kuwa ni serikali ya hisa na sasa ni serikali ya kila Mkenya kuweza kujihisi. Kwa hivyo ni mambo ambayo tutakuwa tunasubiri pale na kuweza tu kujua kwamba nini ambacho kitajiri. Lakini yale mapokezi aliyopokezwa Rais William Ruto ni sawia na yale mapokezi aliyopokezwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwa hivyo itakuwa ya kupendeza, ya kufana sana katika ile sherehe kuweza kujua iwapo kutakuwepo na siasa za ubabe. Vile vile tutakuwa tunarejea hapa na kuweza kuwataarifu watazamaji wetu mambo jinsi yanavyojiri moja kwa moja. Jerry.
Naam, shukran sana Bramwell Bwire, umezungumzia kwa kina yale ambayo yanatarajiwa katika eneo.